Karibu Hardymwana Showz.
Mambo vipi, habari gani? Jina langu ni Hardison na leo tuko jikoni kama unavyoona. Leo nitakuonyesha jinsi ya kupika chipsi mayai kwa hatua chache na nyepesi, lakini pia utahitaji vitu vichache. Utahitaji kuwa na viazi mviringo, mafuta ya kupikia, chumvi na mayai mawili au matatu. Ukiwa na vitu hivyo, basi tayari unaweza kupata chipsi mayai. Karibu nifuatilie. Hapa nimesha katakata viazi mviringo. Mimi napenda viazi mviringo visiwe vikubwa sana wala sio vidogo sana. Kwa hiyo nimesha vikatakata hapa, nimeshaviweka tayari kwa ajili ya kuweka kwenye mafuta ambayo yamechemka, na mafuta ni haya hapa. Mafuta yako kadiria, unaweza ukaona mpaka ukae labda, inategemea na moto. Mimi moto wangu nilikuwa nimeweka moto labda hapa katikati, na kama moto uko katikati naweza nikaacha mpaka dakika 5 ili mafuta yachemke. Na kama unavyoona mafuta sijaweka mengi sana, mabati hayatumii mafuta mengi sana. Mimi hapa probably nitaweka mara mbili kwa sababu chips ni viazi ni kama vingi kidogo. Kwa hiyo nitaweka mara mbili na utaona maisha yanavyoenda. Kwa hiyo unaona sasa naweka viazi vyangu hapo, na siweki viazi vingi sana ili viweze kuiva vizuri. Kwa hiyo nitaweka kawaida tu, na kama nilivyokuambia mwanzoni, kwa sababu mafuta yangu ni kidogo na sitaki kutumia mafuta mengi sana na nina viazi vingi, basi nitaweka kwa awamu mbili. Moto wangu kama unavyoona sio mkali sana, nimeweka moto kawaida hapa katikati. Kwa hiyo inategemea na jiko unalotumia. Kama ni mkaa uta control tu, unaweka moto wa kawaida. Kama gesi, moto wa kawaida, inategemea na jiko unalotumia. Lakini pia kwa nini siweki moto mkubwa sana? Kwa sababu ukiweka moto mkali viazi vitakuwa vya njano, ni kama vitaungua, alafu vitakuwa vina ladha mbaya. Kwa hiyo mimi hapa naona viazi vyangu viko tayari hivi, vimekuwa tayari na unaona vimeshaanza kubadilika rangi, vinakuwa kama vya njano. Sasa havitakiwi kuzidi hapo, maana vitakuwa vibaya, vitakuwa na ladha mbaya. Kwa hiyo hapa sasa ninavitoa. Unaona vinavyovutia, sababu moto ni wa kawaida. Ukiweka moto mwingi vinatoka vya njano, kama hapo ulivyoanza kuona ni vya njano, vinakuwa vinaungua hivyo. Lakini hapa vinatoka viazi na rangi yake. Kwa hata ukiweka kwenye sahani vinavutia kula. Na muda gani utoe viazi? Ni muda ule utakapoona vimekauka kabisa, vimekuwa kama vigumu hivi baada ya kuiva. Usitoe bado kama viko rojorojo vilaini, havitopendeza, vinakuwa vinatoa mafuta. Hapa vinakuwa vimekauka, alafu na mafuta yanachujika vizuri, kwa hiyo viazi vinakuwa havina mafuta sana. Unaona hivi hapa ndio viazi. Mimi nitatumia mayai matatu hapa. Sahani moja mayai matatu ni fair. Tena hii najua niko nyumbani. Hata ukiwa na mayai mawili ni kawaida kwa ajili ya budget, itakiwi kujitesa sana. Mayai matatu kwa sababu nimesema chips yangu itakuwa ni kubwa kidogo. Nitaweka pia chumvi hapa. Takadiria chumvi itakayotosha kwenye sahani ya chips yai. Chumvi iwe mle mle. Unaweka chumvi ya kawaida ili yule ambaye kama unampikia mtu kwamba mtu akiona chumvi haitoshi ataongeza mwenyewe, lakini kama ni wewe kadiria hapo chumvi itakayotosha kwenye chipsi moja au sahani moja hiyo. Mimi chips ya leo naweka mayai na chumvi basi, sina mambo mengi leo ya. Lakini kama unataka kuweka hoho, karoti, wengine wanawekea kwenye mayai au wengine nitakuonyesha wakati wa kuweka mayai wanaweka sehemu gani ya. Kwa hiyo unachanganya hapo, yai lichanganyike vizuri. Kwa hiyo naona tuna viazi vyetu sasa hivi, viazi vilivyokaangwa, chips tayari hapo. Kama ni chips kavu tayari, wale wa chips kavu hapo unaweka Labda tomato, alafu utaweka pilipili yako labda iliyopikwa, utaweka chochote unachotaka, chili, whatever, na chumvi, kwa sababu hizi hazina chumvi, utaweka na chumvi. Lakini sasa sisi leo lengo ni chips yai, kwa sababu chips kavu ndo kama hivyo kawaida tu unakaanga viazi, lakini chips yai sasa ndo tunafuata stage inayofuata. Sasa stage inayofuata ni chips yai, ndo kutengeneza chips mayai. Unaona nimeweka mafuta kidogo hapo, mafuta kidogo sana ili chips zisiungue kwa pale chini. Hutaki kuweka mafuta mengi kwa sababu hizo chips zenyewe ushakaangia mafuta, kwa hiyo zina mafuta. Hapo kwenye kuweka mayai unaweka mafuta kiasi ili isishike chini. Unaona sasa nishaweka viazi vyangu hapo kwenye frying pan. Sufuria, mimi nitatumia sufuria, hii sufuria yetu, lakini ndio hivyo frying pan. Nitaweka viazi humu, lakini pia hatua itakayofuata, unaona moto sasa naweka kidogo sana. Moto naweka kidogo sana kwa sababu yai inatakiwa liive vizuri. Kuweka moto mkubwa maana yai litakauka, like viazi vitakauka haraka na yai halitoiva vizuri. Kwa hiyo naweka moto mdogo ili yai liive taratibu na liive vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nitaweka yai langu. Kisha nalisambaza yai vizuri. Kuna wale watu ambao wanapenda viungo hapo, ungekuwa nisahau kuambia, lakini viungo ungeviweka, ungevichanganya na chips wakati unaweka chips. Mimi ndio huwa nafanya hivyo, kama hoho, karoti, kitunguu, ukitaka kuweka hivyo viungo unaweka hapo. Lakini kwa sababu leo nimesema nafanya chips mayai plain, sijaweka kiungo chochote kati ya hivyo. Nimeweka tu chumvi kwenye mayai na yai lenyewe ambalo ndio tumeweka hapa linaiva taratibu. Yeah. Kwa hapa nimegeuza chips yangu. Imeiva kidogo alafu nimegeuza. Naona taishindilia hivi ili kuhakikisha inakamatana vizuri yai na viazi. Kwa tena naacha kidogo ili yai liendelee kuiva. Na ndio maana nimeweka moto kidogo, kwa sababu ukiweka moto mkubwa maana utaona chips inaungua alafu yai linakuwa halijaiva vizuri ndani, kwa sababu naona nikandamiza hivi yai hilo bado halijaiva. Kwa hiyo inatakiwa liive taratibu. Sinaona hiyo eh? Sasa hapa tena nitaigeuza kuangalia upande wa pili uko vipi. Naona kitu hicho. Kwa hiyo inaendelea kuiva hapo. Kwa hiyo na upande wa pili naweka ive vizuri. Mambo si ndio hayo. Kandamiza vizuri kabisa ili yai ikamatane vizuri na chips. Sasa ukitaka ikauke sana utakausha kidogo, lakini mimi hapa naona iko kawaida, moderate, haijakauka sana wala haina bado ule bichi bichi sana. Hapa iko sawa kabisa. Naweza sasa ukaiweka kwenye sahani yako tayari kwa kula. Yeah, chips yetu iko tayari hapa. Kama unavyoiona hapo. Sasa utaweka viungo unavyotaka. Wengine wanaweka tomato, chili au pilipili ile ya kukaangwa. Hivyo ndo yeah, unajua vitu ambavyo wengi wanatumia, lakini pia unaweza ukaila hivi hivi kwa sababu ina chumvi tayari. Usiweke kitu chochote, ni sawa. Asante sana kwa kutazama video hii, naamini umefurahi kuona mapishi haya na labda umejifunza kitu.
Pia naomba usisahau kusubscribe, comment, lakini pia kushare ili wengine pia waweze kujifunza na kuona video hii. Kwa heri, tutaonana tena.